Ya mwaka mmoja wa hayati Benjamin William Mkapa.
Nilipopokea mwaliko huu, sikusita hata kidogo kuukubali, na nikalazimika kuahirisha shughuli nyingine ili niweze kuwepo hapa leo. Nilifanya hivyo kwa sababu mbili kubwa. Kwanza, hayati Rais mstaafu Benjamin Mkapa kwangu mimi alikuwa ni zaidi ya kiongozi. Alikuwa ni rais wangu na alinipa fursa ya kuhudumu katika serikali yake kwa nafasi ya naibu waziri kwa miaka 5. Alikuwa ndio rais wa kwanza aliyefungua safari yangu ya kisiasa pale aliponiteua kuwa naibu waziri mwaka 2000. Aliwekeza kwangu imani kubwa na alibeba dhamana kubwa sana kuniteua mimi wakati huo nikiwa kijana na mgeni kabisa kwenye siasa, nikitokea katika taaluma ya udaktari. Kupitia mikono yake ya ulezi alinilea nikakua kufika hapa nilipo leo. Nasikitika tu kuwa aliondoka kabla ya kushuhudia nikiapishwa kuwa rais wa Zanzibar. Sina shaka angejivunia sana kuona matunda ya kazi ya ulezi wake. Hayati Rais Mkapa kwangu pia alikuwa ni baba, naye alinichukulia kama mwanawe. Wakati wote alinipatia fursa ya kumuona na kuvuna hekima na busara zake akiwa madarakani na hata baada ya kustaafu. Kwa kweli nilifaidika naye sana. Kwake nimejifunza uongozi, nimejifunza kuhudumu na nimejifunza nidhamu ya kazi. Daima nilimjua kama kiongozi mwenye maono, hofu ya Mungu na mwanazuoni. Nafurahia sana mazungumzo yangu naye na daima niliagana naye nikiwa nimechota busara kutoka kwake.